Uhakika atafaulu. Na hata hivyo hawezi akaruhusu mtihani ambao ni mkubwa kuliko uwezo wako wa kustahimili. Hawezi akaruhusu mtihani ambao uwezo wako wa imani ni mdogo kuliko mtihani huo. Mungu kwa hekima yake, kwa upendo wake, hajawahi kufanya hilo kosa, ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna jambo ambalo Mungu hatawahi kufanya ni hilo. Kwa hiyo Mungu anaporuhusu sisi tujaribiwe kwa ajili moja, kwa ajili ya kupima, kwa ajili ya kuruhusu tuone udhaifu tulio nao, ruhusu tuone namna ambavyo sisi hatuwezi peke yetu bila yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani, kimsingi anatamani tufuzu kutoka primary tuingie sekondari. Haleluya. Na ndiyo maana kwenye kile kitabu cha maandiko ya awali anasema jaribu la kwanza likija lisipotimiza, yani test, sio temptation, sawa? Lisipotimiza makusudi yake litarudi kubwa kuliko lile la kwanza. Lisipotimiza makusudi yake litarudi kubwa kuliko lile la ngapi? La pili. Halo. Kumbe Mungu akiruhusu jaribu anayo makusudi, na makusudi yake ni mema kwa faida yako.
Amina.
Kwa faida yako na faida yangu. Mungu ameona mbele, anatuandaa kwa ajili ya msimu wa mbele. Anasema mtoto wangu, ili ule msimu wa pale mbele afanye vizuri, ni lazima niboreshe imani yake ikue, moyo wake uwe thabiti. Mungu anaruhusu mtihani kwa ajili ya kukufanya ufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona jaribu la Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli, majaribu yaliyokuwa yanawasubiri mbele, aliruhusu jaribu dogo la chakula litangulie. Halo. Na unajua lile jaribu la kwanza linakuwa kama benchmark. Yaani unasema kama nilishinda pale, hata hapa atakuwa pamoja nami. Kama alikuwa pamoja nami jana, hata leo atakuwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliposhinda lile jaribu la chakula, liliwaandaa kuwa washindi kwenye jaribu la uwanja wa Dura. Haleluya. Kwenye jaribu lile la tundu la simba. Atuambie kwamba kwa sababu anatupenda sana, kwa sababu anatupenda sana, wakati fulani huruhusu tujaribiwe ili tujione jinsi tulivyo dhaifu. Alipoona jaribu la Petro, Yesu alimwombea. Akasema, Petro, nimekuombea ili kwamba usije ukafanyaje? Imani yako isije ikafanyaje? Ikatingika. Nimekuombea, nimeona jaribu lako ni saizi yako, najua utashinda mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Najua utashinda. Akamwombea. Kuna wakati Yesu akiona jaribu ambalo linakuja kwa ajili ya kuboresha imani yetu, anaona mwanangu, jaribu hili najua atashinda, lakini lazima nimwombee. Lile jaribu lisingeruhusiwa. Kumbuka Petro alishasaidiwa mara nyingi na Yesu, zaidi ya mara tatu nadhani, kuanzia Yesu alipoenda wanavua, akawaambia jamani, haya twekeni hadi wapi? Kilindini. Wakavua. Petro, Yesu aliona changamoto ya Petro, alitaka kumuondoa kuitegemea nafsi yake, amtegemee nani? Mungu. Alipotembea kwenye bahari, alipotembea juu ya maji, Yesu aliendelea kumfundisha asitegemee nguvu zake, uwezo wake, amtumainie nani? Mungu. Lakini Yesu aligundua bado Petro bado, kampatia mtihani wa mwisho.
Halo, ulimsaidia Petro au kumsaidia Petro? Ulimsaidia Petro. Si lesoni ya mwisho ilikuwa inatuambia Yesu anamuuliza Petro, je, wafanyaje? Wanipenda? Kuna wakati Mungu kwa upendo wake anaona yale ambayo yanatukabili mbele. Wakati fulani anapima jaribu, anaruhusu huo mtihani utupate kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, maana msimu ujao utaleta jaribu kubwa zaidi. Mwandishi anasema neno usitutie majaribuni, tia ni neno la Kiyunani lenye linalomaanisha, linalosomeka eisfero. Aya hii inaweza kutafsiriwa kama usituruhusu kwenda, usitutelekeze. Bwana Yesu asifiwe. Usitupatie ruhusa ya kwenda, haimaanishi kushawishi. Halo? Neno la Kiyunani kwa majaribu au peirasmon linaweza kufasiriwa kama jaribio, yani tahini, taabu au mtihani. Kwa hiyo aya hii usitutie majaribuni inaweza kumaanisha tafadhali usitelekeze kwa sababu peke yangu nitaserelekea dhambini. Tafadhali usinitelekeze, tafadhali usiniache, maana peke yangu nitateremkia wapi? Dhambini. Maana mwelekeo wangu mimi, lile nitakalo kulitenda silitendi, lile nisilotaka kulitenda ndilo nifanyaje? Huo ndio mwelekeo wangu. Kwa hiyo Mungu usiniache. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, wewe ambaye ulisema bila mimi ninyi hamwezi chochote, unapoomba usinitie majaribuni, maana yake usiniache. Ingia na mimi kama ulivyoingia na Shadrach na Meshach na Abednego kwenye moto. Ingia na mimi utoke na usiniache. Nenda pamoja nami. Nenda pamoja nami katika bonde la uvuli wa nini? Nenda pamoja nami, usiniache. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba nikutie moyo. Don't wanaambiaga watu, don't do anything minus Jesus. Usifanye chochote bila. Mwambie nenda pamoja nami. Mahali ambapo hujaenda na Yesu usiende. Popote ambapo unaenda na Yesu nenda. Halo? Usiende mahali ambapo unafikiri kwamba mahali hapa siwezi kwenda na nani? Na Yesu. Maana ukweli ni kwamba peke yetu tutateremkia wapi jamani? Dhambini. Niliwaambia nguvu ya dhambi, nguvu ya dhambi usiichukulie poa, kwa sababu ukitenda mara moja uwezekano wa kurudia ni mkubwa sana. Kwa hiyo afadhali ni kutokufanyaje? Tenda, kutenda kabisa, yaani usionje. Hiyo ni maana ya kwanza. Nasema tafadhali usinitelekeze kwa sababu peke yangu nitateremkia dhambini, au kubaki katika dhambi ambako nilishaserelekea. Nitateremkia alafu nitabaki dhambini kama ukiniacha. Maana nyingine ni hii, ikiwa utanitahini usiniache peke yangu, wala kuruhusu kubakia humo kwa muda mrefu, kwa maana naogopa kudumbukia dhambini. Haleluya! Ikiwa Mungu utaniletea jaribu, usiniache peke yangu, au usiniache nikae humo muda mrefu. Hata hivyo Mungu mwenyewe anaahidi, anasema amekuhuzunisha kwa muda mchache. Bwana Yesu asifiwe. Atakurehemu. Ajapokuhuzunisha atafanyaje?
Ajapotuhuzunisha ataturehemu. Kwa hiyo inasema hata ukiniletea mtihani kama uliomletea Ayubu, usiruhusu nikae muda mrefu na nisiende peke yangu, naomba niende pamoja na nani? Na wewe. Naomba niende pamoja na wewe. Pamoja naye. Kwenda pamoja naye. Mungu akiruhusu, test, jaribu lolote likupate, mwanangu, mwambie Mungu, nenda pamoja nami, na hebu mapenzi yako yatimizwe kwenye hili jaribu. Halo? Mama mmoja, dada mmoja, nilimwomba niruhusu niwe natumia kisa chake. Juzi tu nimetoka kwenda kumuona mama. Dada alipata ugonjwa wa uti wa mgongo, pingili zimesagika, akawa anatibiwa Muhimbili mwaka mzima. Alianza kidogo kidogo, baadaye ugonjwa ukawa serious, mwaka mzima akawa amelala, na hivyo anabebwa, chochote anafanyiwa, anabebwa kwenda, anabebwa kurudi, anabebwa nini. Unajua tatizo likiwa la muda mfupi unaweza ukastahimili, likiendelea kuongeza muda ustahimilivu unafanyaje? Unakuwa kidogo. Likiendelea kuongeza muda ustahimilivu unafanyaje? Unaisha. Kwa hiyo yule dada akarudi akabaki yeye na mume wake. Hata kanisa walikuwa wanamtembelea, baadaye wakaanza kumwambia tunakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio jamani? Baadaye tunaanza kusema tunafanyaje? Hata kuomba kwenyewe wakati fulani tuombe. Sasa yule dada akapewa dawa nyingi, ananiambia mchungaji, mimi nilikuwa na boksi mbili za dawa imejaa dawa, tumeagiza si kutoka wapi, Warabuni wapi, nilikuwa na dawa nyingi. Mwili wake ukabadilika. Mara kadhaa alimuita mume wake akamuaga, akawaita watoto wake akawaaga mara kadhaa kabisa kwamba anaelekea kukata roho. Ila yule dada moja alimwamini sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa nawaambia usijewahi kuruhusu useme kwamba hata imani yangu imefanyaje? Imefanyaje? Oho, jana hamkuwepo. Eti nisemaje? Usijewahi kusema imani yako imefanyaje? Imeisha. Ni marufuku kusema hiyo statement. Kwa sababu imani pekee ndiyo inayokuunganisha na nani? Na Mungu. Mwenye haki kwa imani atafanyaje? Hata kama ni mgonjwa, una imani, wewe ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kwenye mazingira magumu kiasi gani, provided unaamini kwamba upendo wa Mungu haupungui katikati ya giza, bado wewe ni mwenye haki. Yule dada akaendelea kuamini, akaambiwa umejaribu. Unajua kisha mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ikishafika hiyo miezi wa sita, unakwambia umejaribu upande huu, jaribu na upande. Ambia mara zote anawaambia kwa tabasamu, akaambia ni bora Mungu aniue, lakini sitajaribu upande wa ngapi? Wa pili. Kama Ayubu, ajaponiua afanyaje? Aniue. Lakini najua mtetezi wangu yu na nitamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ile dada akabaki hapo amekonda, sura ikageuka, ngozi ikageuka ikawa ya kijivu. Unajua rangi ya kijivu ni rangi ya mtu gani? Ya mauti. Rafiki yake mmoja mwalimu akampigia simu akamwambia, njoo Morogoro, kuna baba mmoja anatibu kwa asili, ana dawa fulani anapaka, amesaidia wengi, siku 7 tu mtu amepona. Wamekuja hapa watu wenye uti wa mgongo, wenye nini, siku chache tu amepona. Kwa shingo upande akamkubalia, akasema lakini mimi ninasaidiwa kila kitu na anayeweza kufanya hilo jambo ni mume wangu, na mume wangu yuko kazini, nani atanisaidia Morogoro? Akamwambia mimi nitafanya. Unapokuwa na marafiki, hakikisha una marafiki wengine ambao wanaweza wakakubeba kwa mbawa zao za nini?
Za imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama wale waliotoboa paa. Usiwe tuna shoga na nini na nini. Kuwa na marafiki ambao unamwambia naomba uniombee, anafunga na kufanyaje? Na kuomba. Yaani ambaye ukimwambia anavaa zaidi ya kwake. Alikuwa anamwombea na akamuita, akaenda akasafirishwa na mume wake, akaenda akamwacha. Yule baba akamhudumia siku 7, hali iko vile vile vile. Yule dada anahangaika, anatafuta, anatafuta. Akasikia kuna mtaalamu mwingine Morogoro mjini, ni watu wa nje hawa, ila wanatumia dawa za asili kutibu. Akaenda akamuita, akamwambia njoo muangalie mgonjwa wangu. Akaja akaenda akamwangalia. Yule mtaalamu akamwambia okay, ngoja tujaribu. Kesho nitakuja na baadhi ya dawa tujaribu tuone kama tunaweza kumuokoa. Kwa hiyo akamletea baadhi ya dawa, akaanza kujaribu. Siku ya 7 yule dada ngozi imeanza kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi mmoja yule dada amepata nguvu. Haleluya. Siku tunaenda kumtembelea yule dada, anatembea mwenyewe kutupokea, tuliona muujiza. Muujiza. Kwa hiyo yule mtu akamshughulikia, akamtibu kwa juisi, kwa nini, kwa mboga na nini, akapona. Wiki tu iliyopita alitualika kwenda kumshukuru Mungu, akawaalika watu kumshangilia Bwana kwa sababu watu wote walijua anaumwa. Akawaalika watu kutoka kanisani na wale waliokuwa wanamuombea. Akasema, jamani, mimi ni ushahidi kwamba Mungu anasikia maombi na Mungu anaweza akakutoa kwenye uvuli wa bonde la nini? Na hilo jaribu limepimwa. Mungu kabla jaribu halijaja kwako linapita kwake kwanza. Linapita kwa Baba, kwa Yesu. Linajaribiwa, linapimwa kwenye TBS, ndipo linaruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapolipokea kwa moyo wa sifa na shukurani, linachukua muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapolalamika na kunung'unika, linaweza likachukua muda mrefu sana, alafu lisitimize makusudi yake. Usitutie majaribuni. Anayeweza kutufanya tuimbe kama Paulo na Sila tukiwa gerezani baada ya kuchapwa viboko, anayeweza kufanya tuimbe si mwingine ni Yesu Kristo. Ndiye anayeweza kukufanya uimbe, ushangilie, ufurahi hata katikati ya giza. Ni Yesu mwenyewe anayeweza kufanya ushangilie. Jaribu Mfalme Hezekia, ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili 32, 31, alimjaribu Hezekia. Hezekia akafeli mtihani. Wakati fulani ni huzuni. Mungu anapotuaminia ni huzuni. Mungu anatamani tuwe kama Ayubu. Ndio maana Waefeso anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani? Katika Bwana. Hatimaye uzidi kuwa hodari katika nani? Katika Bwana. Mungu anasubiri tuwe na misuli ya imani. Mungu anasubiri tuwe watu wazima kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tukomae. Anasubiri. Anatazamia watu wa Baruti baada ya siku 10 za maombi wawe na misuli ya nini? Ya imani. Wanaimba wanasema popote na Yesu, popote na Yesu naweza kwenda. Ni 133. Hebu tuimbe huo wimbo. 133, 133. Popote
Popote, popote, sina mashaka. Popote na Yesu naweza kwenda.
Wakati tunaimba ubeti wa pili na wa tatu, naomba tuchukue box la maombi na kiongozi wa maombi au mtu yeyote ambaye kwenye kamati ya maombi atusaidie kiberiti, twende pale nje. Na kama lina kufuli lifunguliwe ili kufuli.
Na asifiwe, alinikomboa kwa damu.
Tuimbe.
Na asifiwe.
Basi sisi na wachungaji wenzangu tutapiga magoti kwa imani mbele za Mungu, kumshukuru Mungu kwa ajili ya kujibu maombi yetu ya siku 10. Kwa niaba yenu, wakati na wewe kimoyomoyo unamshukuru Mungu. Sisi tunaamini kwa sababu Yesu amesema niite. Mungu amesema niite. Tunaamini kwa sababu ametuambia, ametuagiza, lolote mliombalo mkiamini hilo limekuwa lenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaagiza mahali fulani akasema, mnapoomba sawasawa na mapenzi yake, hizo haja mlizomuomba tayari zimekuwa za kwenu. Na hivyo tunaamini pasina shaka kwamba Bwana ametutendea. Na hivyo sisi wachungaji tutaomba maombi ya kumshukuru Mungu. Na baada ya maombi haya tutaenda kwenye program ya kuchoma hizi karatasi. Nilitamani kabla hatujaomba nisome aya, tusome aya moja. Some aya moja usikie Mungu anasemaje, maana hizi program tunaziendesha sawasawa na ahadi ya Mungu. Mungu anasema katika Nahum sura ya kwanza aya 9. Waulize kama ambavyo Nahum nabii anaandika, mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa. Haleluya. Yeye atafanyaje? Atakomesha. Atakomesha, hiyo ni ya kwako. Yeye atafanyaje?
Atakomesha kabisa.
Atakomesha kabisa. Mateso hayatainuka mara ya pili. Sio mimi, Mungu. Mateso yako hayatainuka mara ya pili. Huzuni yako wewe mama haitainuka mara ya pili. Taabu yako haitainuka mara ya pili. Mungu amesema atakomesha. Na tunaenda kufanya tendo la imani hapa la kuunguza hizi karatasi. Hizi karatasi zitakuwa na kitu kinachoitwa chemical change. Yaani kama ambavyo zitakuwa majivu, na mambo yetu magumu na mabaya yatakuwa majivu. Na kama unaamini mshangilie Bwana kusema
amina.
Basi sisi wachungaji tutaomba, alafu tutateketeza hizi karatasi. Maombi mafupi ya shukrani nitaanza. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, kwa hakika wewe ni Mungu wetu. Umetembea pamoja nasi katika siku hizi 10 za maombi ulizotupatia kama fursa ya mbaraka wa kiroho na mbaraka katika nyanja zetu zote za maisha.
Tayari tunaamini ya kwamba tumekwisha kupokea.
Amen.
Tunapotembea, tulalapo, kila mahali tunapokuwa, tulitukuze jina lako kwa sababu ya matendo makuu ambayo umetutendea. Na kupitia maombi haya yakafufue imani zetu tuelekee wewe.
Amen.
Tuandae sote kwa uzima milele, kwani tunaomba tukiamini kwa jina lako Yesu Kristo. Amen.
Baba yetu mwema, tunasema asante kwa ajili ya maombi yaliyoombwa kwa muda wa siku 10. Nasema asante kwa kuwa sikio lako lilikuwa karibu mno na watoto wako wakiwa ndani ya kanisa au majumbani mwao, au wakati mwingine wakiwa wanasafiri wakikueleza haja zao. Na sasa tunaomba jibu maombi kwa kadri ya mapenzi yako.
Amen.
Kwa kuwa watoto wako wengine wamekuandikia hapa, na wewe umekwisha kusoma kama udhihirisho wa vile wanavyotaka uwatendee. Naomba Yesu ukawatendee sasa. Lakini wengine hawajaandika, lakini mioyoni mwao wamekuandikia, maana wamekueleza.
Ndio.
Naomba katika hao nao ukawajibu. Hatuwezi kutaja mahitaji yao moja moja, ila kwa kuwa wewe ni Mungu umekwisha kuyaona. Tunachotarajia ni kuona tu ya kwamba Roho Mtakatifu akiingia katika utekelezaji, akitupatia furaha na uhakika ya kwamba tumekwisha kujibiwa.
Amen.
Kila mmoja wetu awe na imani na Mungu, Ya kwamba lolote tunaloomba kwa jina lake anatutendea.
Amen.
Tena amani nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari. Tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu. Yatazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Tegemea Salama bila
Salama.